Yesu
Jesus,
anatembea
he's walking
katikati ya bahari,
at the midst of the ocean.
anapita katikati ya ziwa.
He is passing in the middle of the ocean.
Hayuko peke yake.
He was not alone.
Kuna Petro, kuna Yohana, kuna Yakobo, kuna Filipo,
There was Peter, there was John, and there was Jacob, and there were Philip
kuna Yuda Iscariot, kuna Yuda.
and Judas Iscariot and Judah.
Wote hao wako na Yesu.
All of them, they were with Jesus.
Na Yesu akawaambia, na tuvuke tuende pale ng'ambo.
And Jesus told them, let us cross to the other side.
Kwa Petro ni gumu sana,
For Peter, it was very hard.
kwa Yakobo ni gumu sana, kwa Yohana ni gumu sana.
For Jacob, it was very hard. With Jonah, it was very hard.
Kwa sababu kwanza majira wanayosema wapite
Because the season that he was saying for them to cross over,
ni majira ambao wanajua upepo wake sio wa kawaida.
they knew the wind was not normal wind.
Kipindi anachosema tuvuke, wanatamani kumwambia tusubiri muda huu upite.
At the time that he was saying, let us cross over, they wished to tell him, let us wait for this time.
Lakini Biblia inasema Yesu alikuwa ni master,
But the Bible is saying, Jesus was the master.
akapanda chomboni
And he went to the boat.
Yes.
na wote wakapanda,
And all of them went with him.
wanaenda ng'ambo, wanavuka kwenda ng'ambo.
They were going to the other side. They were crossing to the other side.
Biblia inasema
Yes.
And the Bible is saying,
wakiwa katikati ya ziwa,
while they were in the middle of the lake,
katikati ya ziwa,
Yes.
at the middle of the lake, and it's not just the middle, the time was night.
na sio katikati tu ya ziwa, muda wenyewe ni usiku, tayari giza limeingia.
Already it was dark.
Katikati ya ziwa giza limeingia.
At the middle of the lake, and it was dark.
Unajua unaweza kuwa unalia na kitu kamoja.
You may cry for one thing.
Piga picha.
Just have an image.
Cha kwanza katikati yao ni giza,
The first thing was darkness.
cha pili wako katikati ya ziwa, cha tatu upepo umekuja, cha nne na mawimbi yakainuka,
And the second thing, they were the middle of the lake. And the third thing was the wind. And the fourth thing was the
Yes.
yakaanza kukipiga chombo.
waves. And they start to strike the boat.
Najua kuna watu wananisikiliza leo.
I know there are people who are listening to me today.
Yes.
Mimi sijali ni mawimbi gani yameinuka.
I don't care what winds and what waves, but Jesus
Yesu amenituma nisimame kama alivyosimama.
Amen.
has sent me to stand like he stood, and the
Mashua itanyamaza na
Amen.
wind will be, and the journey
safari itaendelea
Amen.
will continue, and the waves will stop.
na mawimbi yatakwisha.
Hallelujah.